Anayo taarifa zaidi.
Hayo yamesemwa na Katibu Mkuu wa Wizara ya Miundombinu, Injinia Omar Chambo, baada ya kufungua mkutano wa nne wa uboreshaji ya sekta ya miundombinu na kuongeza kuwa serikali itamiliki shirika la reli nchini kwa 100% ikishirikiana na msaada kutoka kwa hisani.
Shirika la reli kwa sasa litakuwa moja kwa moja likimilikiwa na serikali ya Tanzania, lakini kama ninavyosema kwamba hawa hawa washirika wetu wa maendeleo tumeshaanza kufanya utafiti wa namna gani na wenyewe watachangia sasa kulifanya lile shirika lianze tena upya, kwa maana ya kuchangia fedha, kwa maana ya kuchangia uongozi.
Mwakilishi wa Umoja wa Jumuiya ya Ulaya Bwana Enrico Samper ameshauri serikali ya Tanzania kuchukua hatua za haraka kutatua tatizo la reli nchini ili kupunguza msongamano wa mizigo bandarini na kuondoa mizigo ambayo si ya lazima barabarani.
And at present, both TRL and Tazara operate only a disappointing 10% of their designed freight capacity, which puts unnecessary strain on the road network, as well as contributes greatly to the congestion in the port and city of Dar es Salaam.
Katibu wa chama cha watumiaji barabara nchini TARA, Engineer Paul Pasondole, ameiasa serikali kuhakikisha hatua za kufufua shirika la reli nchini TRL ili kupunguza uharibifu wa barabara unaosababishwa na mizigo.
Barabara na reli zinahusiana hivi. Reli isipofanya kazi vizuri, mzigo mkubwa ambao ulikuwa ubebwe na reli unahamia kwenye barabara. Kwa hiyo barabara zinaumia zaidi reli ikiwa mbovu.
TAZARA wanajitahidi kusafirisha mizigo kwa kulingana na uwezo uliokuwa nao kwa sasa hivi, lakini ni kweli ni hoja ya msingi kwamba sekta ya reli ikiboreshwa itafanya mizigo mingi zaidi iende kwenye reli na kuokoa maisha ya barabara.
Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Ahmed Segule, ITV.
Baadhi ya wananchi wa mikoa ya Nyanda za Juu Kusini hawajanufaika na